Kaunti hiyo ya Kisumu. Bwire, habari ya asubuhi. Kisumu kwa ambaje? Mambo ni mengi yamekuwa yakifanyika katika taifa hili, lakini sijui hisia za wakazi wa Kisumu ni zipi hasa kuhusiana na hoja ile ya kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Vile vile kuna hiyo hoja ya masuala ya SHA kutoka kwa bima ya NHIF. Tunajua hospitali nyingi humu nchini pia zinaongozwa na makanisa. Wanahisi vipi hususan kutoka kwenye bima ya NHIF hadi kwenda katika bima ile ya SHA? Naona wageni wako wako tayari, tueleze kukoje huko?
Shukran sana Yeri, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba tupo katikati mwa jiji la Kisumu. Hii leo tunazungumzia mchakato wa masuala mengi ambayo yanaendelea kutikisa vyombo vya habari. Taifa zima linazungumzia maswala tu kadha wa kadha, kutoka kwa ule mswada wa kumng'atua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, kuna ule kubadilisha mfumo wa matibabu kutoka NHIF hadi ule mfumo mpya wa SHA. Kisha kabisa cha mno kama kanisa, vilevile kumekuwepo ule mswada uliowasilishwa bungeni kwenye seneti na yule seneta Danstan Mungatana. Kwa hivyo yapo mengi ambayo kanisa vilevile lina ruhusa na nafasi ya kuweza kupaza sauti yake na kuongeza labda mnato kwa ule mjadala mzima ambao unaendelea katika taifa zima. Lakini yote tisa kumi, hamna haja ya kuandikia mate wakati wino upo. Tuanze na lile swala muhimu zaidi kwa kanisa, ule mswada wa Danstan Mungatana wa kuweza kutaka sasa kanisa liweze kutozwa ushuru. Kuna mambo mengi ambayo yameweza kufungwa katika ule mswada, pamoja na kanisa halitakuwa linaruhusiwa kuweza kueneza injili kwa watoto wa umri fulani. Kwa hivyo yapo mengi ambayo yamejificha katika ule mswada, lakini yote tisa kumi, nianze kuzungumza na askofu ambaye yupo hapa. Askofu, muda mwingi kuzungumza nawe tokea wakati wa maandamano ya vijana hadi leo tunakutana hapa. Cha msingi tuanze na ule mswada wa Danstan Mungatana. Nyinyi kama kanisa na Evangelical Alliance of Kenya, labda kauli yenu kuhusiana na ule mswada ni ipi?
Tunasema asante sana. Tunasema kama kanisa ya kwamba ile mswada wa Mungatana tumeikataa kabisa, na tunasema ya kwamba isipelekwe ili watu waanze kujadiliana juu yake, kwa sababu baada ya kuisoma tunagundua ya kwamba iko na shida mingi sana ndani yake ambayo sisi kama wanakanisa wa Kenya hatukuhusishwa kwa kutuuliza shida ambayo tuko nazo na vile tungependa tusaidiwe. Hatusemi hatutaki tuwe regulated, but we are saying we were not involved. And because we were not involved, kwa sababu hatukukuwako pale, hatuitaki ili iweze kupelekwa kwa bunge. Iko na matatizo mengi sana.
Labda baadhi ya vipengee ambavyo mmeweza kuangalia katika ule mswada na mnahisi vinafaa virekebishwe kiundani ni vipengee kama vipi?
Yeah. Tumeshakaa chini kama EAK na tukaongea na tukapata kwamba ile mswada kwanza inataka ya kwamba watoto wetu tuwezi kuwahubiria neno la Mungu, lazima tuwaulize wazazi wao kitu gani tunawaambia kanisani. Tunasema ya kwamba hiyo haiwezekani. Sisi katika makanisa yetu tunajua ya kwamba tukizaa watoto wetu kanisani ni washirika wetu, tunawafundisha imani yetu. Kwa hivyo hatuwezi kukatazwa kuhubiria watoto kwa kanisa yetu. Makanisa, madhehebu mingi, many religious organizations wanahudumia watoto kwa sababu Biblia inasema lazima tutunze watoto kwa njia zinazofaa ili wakiwa watu wazima wasipotee. Msaada hii inatukataza kuhudumia mtoto bila nafasi ya mzazi wake. Sunday school mzazi akai pale, tuko na Sunday school teachers. So we are saying that is not accepted. Pili, tuko na regulations ambao wameweka ambayo wanataka county government na watu wa Nairobi, is that the national, eh? Yeah. National government waanze kuchunguza kanisa na kama wako na shida waweze kuamua ya kwamba hii kanisa inafungwa na hii haifungwi. Tunasema hiyo haitafaa. Kanisa ni ile living organism, ni body ambayo iko na watu, iko na umbrella bodies, na tayari president alishatoa nafasi ili akachagua watu kwenda kutafuta jinsi ya kusaidia kanisa ili iweze kutembea kwa njia inayofaa. Kwa hivyo tulikuwa tukisema hizo ma umbrella bodies ndio zifanye vetting kwa kanisa na sio wa registrar.
Wa societies ndiye amke asubuhi na aseme hii kanisa inafungwa, kwa sababu wakati huu ile mswada wa Mungatana inampa nguvu zote za kusema wewe unaenda. Anaweza kusema unaenda kesho na hakuna mtu ataongea, kwa sababu mswada imempa ile mamlaka. Tunasema mamlaka isiwe ya mtu mmoja, iwe ya umbrella bodies, na waongee kuhusu makanisa yale ambayo yanataka kufungwa. Watu waamini wote. Kama leo hii sisi ni wenyeji wa members wa EAK na NCCK pia hiko. Kama kunako mmoja wetu hapa ambaye hatengenezi maneno vizuri, EAK wakae chini na wamwambie wewe huwezi kuendelea na maombi yako. Kwa hivyo tunasema we support the umbrella body system, not the one system ya Mungatana ambaye anasema ya kwamba registrar anaweza kukuambia uendelee ama uache kuendelea. Ndio.
Sitakubalia uondoke, na najua labda nitaongea pia na katibu mkuu wa EAK ambaye yuko hapa. Kabla hatujazungumzia suala tata ambalo linatikiza taifa sasa hivi, ule uamuzi wa bunge kumng'atua Gachagua, kama kanisa mmekuwa mkizungumza na vile vile kumekuwepo na ukimya kidogo, kwa dakika moja tu, labda kauli yenu kama kanisa ni ipi?
Najua hiyo swada, hiyo ni maneno tata kabisa kwa kanisa, lakini nilikuwako tunafikiria sisi pamoja ya kwamba wanabunge wako na maneno mengi ambao wangeongea juu yake wakati kama huu, ambayo inasumbua wana Kenya. Na Kenya ni nchi ambayo imepitia changamoto nyingi. Sisi sio wageni hapa nchini. Tunajua watu wamekuwa na shida, wamekuwa na dhambi, niweze kusema. Wakati mmoja Yesu alipelekewa mwanamke ambaye ameshikwa red handed akifanya dhambi. Na ninashangaa kwa sababu gani Yesu alianza kuchora chora chini na kuuliza hili swala. Kama kunako mtu ambaye hajafanya dhambi, chukua mawe ya kwanza na uweze kupiga huyu. Sasa mimi nashangaa wana Kenya pale kwa bunge, tumeanza na huyu vice president na hawa wanabunge wote wameshatambua mali yao kwa wana Kenya waweze kujua. Sasa tunasema hiyo ni maneno ambayo wasiende nayo na haraka sana vile wanaenda, kwa sababu president pamoja na vice president walitumia ticket ngapi? Moja. Na kama hii marriage inakuwa divorced, mwingine atabaki akibleed na mwingine anaenda. Tunaona kama shida iko kubwa. We want the constitution to be followed as we do this, and we also think wameshaongea kuhusu maneno IEBC. Kama wanatoa huyu vice president, ni nani atashughulikia maneno ya kupiga kura hapa Kenya? There are very important things sisi kama wana wa kanisa Kisumu tunasema. We have noted that the parliament should really be involved about the problems we have right now. Maneno ya healthcare inatusumbua sana, ya kwamba tumeingia katika program mpya sasa. Mtu akiwa mgonjwa akienda hospitali atahudumiwa leo? The Kenyans want to know that. Let the parliament tell us. Tuliwatuma huko watuambie. Namba ya pili, maneno ya SHA, social authorities. What are they talking about these things? We want to know. We want them to talk about it as our representatives in that parliament. Watuambie hiyo ni shida ambayo inatusumbua wakati kama huu. Maneno ya JSS, maneno ya education ya watoto wetu next year. Wanajipanga namna gani? Wajipange pale kwa parliament. And our food security. We are saying those are the things that are really bothering us. As a church, we were advocating that there would be a dialogue between the president and the vice president, and then see if they can forge their way forward. And if they can't, then the parliament will take the course. But we are saying whoever doesn't have a sin, achukue arushe mawe.
Kauli ya kanisa hiyo, kama wewe si mtenda dhambi, basi kuwa wa kwanza kuchukua jiwe na kumpiga Rigathi Gachagua. Kauli ya kanisa ile ni mdahalo ambao tutakuwa tunauzungumzia kutokea sasa Yeri hadi hapo baadaye. Yapo mengi ambayo kanisa inazungumzia hii leo. Tuna katibu mkuu wa Evangelical Alliance of Kenya ambaye vile vile mwendo wa saa 7 tutakuwa tunasema naye kuweza tu kujua watakuwa wamefikia wapi katika mdahalo wao kama kanisa. Kwa hivyo leo tupo hapa tumekita kambi kuhakikisha kwamba Mkenya kote kote toka Mombasa hadi Busia mpakani anajua sauti ya Kisumu kuhusu masuala haya ya taifa ni ipi. Kwa hivyo Yeri, kutoka hapa kwangu kwa sasa, wacha nikomee pale. Najua kuna mdahalo pale studioni, lakini mwendo wa saa 7 takuwa narejea na katibu mkuu wa Evangelical Alliance of Kenya. Yeri, kwako studioni.
Asante sana Bramwell Bwire kutoka kule Kisumu. Tumesikia hisia za viongozi wa kidini kutoka kaunti ile ya Kisumu kuhusiana na masuala mazima hayo yanayofungamana na ile kumwondoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua, pia vile vile bima ile mpya ya afya ya SHA. Lakini nataka studioni tuzamie mjadala huu unaofungamana na naibu rais, takriban mashtaka 11.